Jameni, hamjambo tena. Kama tumeweza kuwaita waandishi wa habari ni kwa ajili ya kutoa mrejesho au mpangilio kamili kuhusiana na utaratibu wa tunzo za 2022 za Record Award. Nafikiri awali kabisa mapema tarehe 19 tuliweza kutangaza listi ya awali ambayo baadaye ilikuja kuwa na nyongeza kufika tarehe 10 na
Tuendelee. Tarehe 10 na.
Tarehe 19, na baada ya kikao cha bodi, aweza nisema academy, kukaa tarehe 19 kupitia majina mapya ambayo yaliweza kutuma link kama maelekezo yaliyotoka baada ya nyongeza ya siku za ziada. Ifuatayo ni listi au nominees za Record Award 2022, na bila kuchukua muda mrefu tunaanza na kipengele cha msanii bora wa mwaka. Kipengele cha msanii bora wa mwaka ni pamoja na Follow Bugatti, Rock Nation, Ave Simba, Fighter, Emoda, Yeye Madin, P-Boy Striker, Nyagoman pamoja na Joyce Butterfly. Kipengele cha pili ni kipengele cha chipukizi bora wa mwaka ambapo ni Ago Boy, Special Boy, Kizo Boy, Olovi, Bude Boy, Dogo Folo, Young Chata, Sevia pamoja na Tony G. Kipengele cha rapa bora wa mwaka ni pamoja na Dalton Gwiji, Siri Wanje, Kinkoman, WK, Dops, Emoda pamoja na KD Mnyama. Kipengele cha msanii bora wa kike ni pamoja na ZR Queen, Rebo, Joyce Butterfly pamoja na Madam Teddy. Kipengele cha director bora wa mwaka upande wa video wa music ni Director Eli, Mr. Spy, Tolo Pro, Sebastian pamoja na Lamsidi. Kipengele cha wimbo bora wa mwaka ni pamoja na Nibebe toka Timu Striker, Un Jour toka True Music, Bushikana True Lion pamoja na True Music, Yaya Ave Simba, Ichokonoe Rock Nation, Polisi Yeye Madin pamoja na Naza Boy, Wachukwa Family Music pamoja na Emoda, Siri Nje Fighter, Garso Bombo New Stars au Juniors, Babu P-Boy pamoja na Timu Striker, Notenda Keyboys Music, Mwele Achi Special Boy pamoja na Emoda. Kipengele cha video bora ya mwaka tunazo Yaya Ave Simba, Siri Nje Fighter, Wambunda Joyce Butterfly, DK True Music, Nimependwa Olovi, Ichokonoe Rock Nation, Nibebe Timu Striker, Sula ya Mwana Grand Music, Mgambo Distri Music, I Love You Rock Special Boy na Rock Nation, ni Wakere The B MLB. Kipengele cha producer bora wa mwaka ni pamoja na Speed Beats, Source Production, Alex Sound, Rabi Minister, Piano pamoja na Toussaint. Kipengele cha kolabo bora ya mwaka tunazo Mbembe Mbondo Remix, Kizo Boy pamoja na True Music, Sinara Fayaneli P-Boy pamoja na Fit Lady, Nimependwa All of You pamoja na Rich Kelo, Wachukwa Family Music pamoja na Emoda, Boshikana True Lion pamoja na Follow, Polisi Yeye Madin pamoja na Naza Boy, Mwele Achi Special Boy pamoja na Emoda, Bana Bane Kizo Boy pamoja na Emoda. Kundi bora la mziki la mwaka ni True Music, True Lion, Grand Music, Family Music, New Star au Genius, The BMLOB, Flavor Music, Chatu Music, D3 Music, Team Striker na K-Boys Music. Wimbo bora wa Injili ni pamoja na Amejibu, Rabi Minister pamoja na LJ, Unanipenda toka The Voice of Angel. Kipengele cha densa bora wa mwaka. Kipengele cha kundi bora la dansi ni Afro Dancers, Alaska Dancers, New Dancers na The Superstar. Densa bora wa mwaka tunao Grass Dancer, Mbosso, Baba Kaila, My Alaska pamoja na Tony. Kundi bora la filamu tunazo Acedes, CSA Unity, Banapunga na Kuza Team. Kipengele cha filamu bora ya mwaka tunazo Eborekwa toka Acedes, Starehe, Stafa, Miomo, Talinge Films, Bopelepele toka Banapunga, Bokumba, Kuza Team, Salima, Rajabu, Lokolola toka CSA Unity. Kipengele cha mwigizaji bora wa mwaka tunaye Stafa kupitia Starehe, Elocho kupitia Bokumba, Talinge kupitia Miomo, Ahadi kupitia Professor, Gasto kupitia Bopelepele, Ishara Bahati kupitia Eborekwa, Munga Kimanga kupitia Sesisela na Maiko Manga kupitia Eborekwa. Mwigizaji bora wa kike tunao Maua Tausi kupitia Bokumba, Ana Kabamba kupitia Lokolola, Dina kupitia Fursa Yangu. Mchekeshaji bora wa mwaka Hamisi Mustafa kupitia Sesisela, Kaluta Zezeta kupitia Babu, Gatuso Anyanga kupitia Malombe, Jack Asongo kupitia Mario. Mwongozaji bora wa filamu tunao Eli kupitia Bokumba, Shifre Madiba kupitia Trouble in the Kingdom, Hamisi Mustafa kupitia Lokolola, Fazili K Max kupitia Bebele Nkambe na Uncle A Genius kupitia Bopelepele. Shuta bora wa mwaka ni Eli kupitia Bokumba, Elmika kupitia Salima, Donat Kyambala kupitia Starehe, Power Commando kupitia Biabele Mkambe. Na kipengele cha mwisho ni kundi bora la comedy ambazo ni Vunja Mbavu Family Pamoja na Wanyaturu. Jameni, hivyo ni vipengele 20 ambavyo Recot Award mwaka 2022 imekwenda kuvitambua na kuviorodhesha ili kuweza kuhitimisha navyo katika sherehe itakayofanyika tarehe 20 za mwezi wa 12. Kwa maana hiyo ni kwamba kuanzia sasa basi sisi ambao ni wadau, mashabiki wa burudani au wa sanaa kwa ujumla, tuwe tayari katika kuhakikisha tunapigia kura wasanii wetu tunawapenda kulingana na kipengele alichoteuliwa na bodi au akademi iliyokaa baada ya uchakachuaji. Basi tusiwe na mengi sana ya kuzungumza. Kubwa lililotuleta hapa ilikuwa ni hilo, kuja kuwapeni huu mzigo, maana sio wa kwetu, ni mzigo wa mashabiki, ili kuanzia sasa tupige kura. Letu la mwisho ni kwamba linki zote zinatumwa YouTube channel ya Baraza la Sanaa TV. Kwa maana hiyo, shabiki, ili kumpigia kura msanii wako pendwa, hakikisha unajiunga au una subscribe Baraza la Sanaa TV ili uwe mwanafamilia na mwisho wa siku uweze kupiga kura kupitia sehemu ya comment, ukiandika jina la msanii au la wimbo uliopenda kulingana na kipengele kinavyoeleza. Kila kipengele unapiga kura moja, usipige kura mbili, utakuwa kama vile unajisumbua, maana bodi itakaa chini na kuweza kuchakachua kila email moja ipige kura moja. Nafikiri kwa hayo machache niweze kushukuru nyota ambao mmeweza kuja ili kutusaidia katika kupeleka ujumbe huu kwa jamii yetu inayotuzunguka. Asante na Mungu atubariki. Amen.